Karibu katika MCL Matukio leo Septemba 29 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Serikali inakusudia kujenga vyumba vya upasuaji 170 nchi nzima, lengo likiwa ni kupunguza vifo vya wanawake, kwani takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wanawake 11,000 hufariki kila mwaka kwa sababu ya kutimiza haki yao ya msingi ya kujifungua. Hayo yamebainishwa leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alipokuwa akipokea msaada wa mashine ya kutoa dawa za usingizi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 kutoka kwenye taasisi ya Muungano wa Utepe Mweupe na Uzazi Salama.
Serikali ya awamu ya tano kabla ya tarehe 30 Juni 2018 tunaongeza theater 170. Hatutajenga tu theater. Kwa hiyo miundombinu ambayo tunaweka, tutajenga hicho chumba cha upasuaji, tutanunua vifaa vyote vya upasuaji, tutajenga maabara ya damu katika hivi vituo vya afya, lakini tutajenga na wodi ya wazazi, na kwa sababu watumishi ni muhimili mkubwa wa kutoa huduma, tutajenga nyumba moja ya mtumishi katika kila kituo cha afya, hivyo 170. Lazima pia iwe ni upasuaji salama. Tusije kuwa tunaenda kujenga theater ikawa ndiyo makaburi, ikawa ndiyo sehemu ya kuwaua wanawake. Kwa hiyo wanawake wote ambao watapita katika mikono hii ya kufanyiwa upasuaji, tunataka waokolewe maisha yao.
Aidha, mratibu wa taifa wa Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama, Rose Mlay, akaeleza kuwa ili kuzuia vifo vya wanawake na watoto, wa Tanzania wanahitajika kubadilika.
Tusiogope mabadiliko, tusiogope kufanya jambo ambalo hatujawahi kulifanya tena. Watanzania tusipende neno hatuwezi au hatuko tayari, ila tuwe tunasema kwamba tutaweza, tuko tayari na tuchukue hatua. Na ni lini tuchukue hatua ili tufikie lengo la mabadiliko ya Tanzania na nchi ya viwanda.
Kesi ya kuhujumu uchumi inayokabili washtakiwa watatu akiwemo raia wa China inatarajiwa kuendelea na ushahidi kwa siku 4 mfululizo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Salvius Matembo, Philemon Manase na raia wa China anayedaiwa kuwa ni malikia wa pembe za ndovu Yang Fenglan mwenye umri wa miaka 66, ambao kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13 kinyume cha sheria. Waziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar asiyekuwa na wizara maalum Said Sudi Said amesema ipo haja ya uwepo wa sheria kali kwa wale wote watakaogundulika kuhusika na uingizaji, usambazaji na utumiaji dawa za kulevya ikiwemo kuwekwa adhabu ya kunyongwa. Saidi amesema hayo nje ya jengo la wawakilishi baada ya kumalizika kwa mkutano wa baraza la wawakilishi ambao ulijadili taarifa ya utekelezaji wa maagizo ya kamati ya kudumu ya baraza la wawakilishi ya kusimamia ofisi za watendaji wakuu wa serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017.
Sasa hivi ni kwamba lazima twende na zile sheria za kimataifa. Ikiwezekana kwamba kama kutakuwa na ushahidi wa kutosha juu ya mtu ambaye anakamatwa na madawa ya kulevya, basi ni bora kuweko na sheria ya kunyongwa ili kuonesha uzaidi kwamba watu suala hili katika nchi hii wanalikataa, kwa sababu tatizo la madawa ya kulevya linatengeneza taifa ambalo litakuwa tegemezi.
Kwa upande wake, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Riziki Pembe Juma amesema kuwa sheria za kuwatia hatiani wahusika wa dawa za kulevya zipo, ila usimamizi wake bado ni mdogo ukilinganisha na hali halisi.
Mimi kubwa ninachokisema kwamba sheria, makali ya sheria yazidi kuwa makali, kwa sababu sheria zipo, lakini bado kuna watu wanazichezea sheria. Kwa kama sheria zetu hasa zitatumika ipasavyo, basi naamini kwamba watu hawatotumia wala wauzaji hawatoleta. Na hii inapelekea kama sababu sheria imewekwa, kama mtu ambaye atakamatwa anaingiza madawa kulevya ndani ya nchi, sheria ilivyosema, maana mimi bahati mbaya si mwana sheria, lakini sheria, kipengele cha sheria kilivyosema kwamba adhabu gani itumike juu yake, basi hiyo sheria ifanye kazi. Wakiadhibiwa watu kama watatu tu, Basi na mimi na wengine wote.
Na katika michezo na burudani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana Kim Poulsen amewaita wachezaji 50 kwa ajili ya kambi ya wiki 2 kujiandaa na mashindano ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana mwaka 2019 zitakazofanyika Niger. Poulsen amesema kati ya wachezaji hao 23 ni wale waliokuwemo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana wenye umri usiozidi miaka 17 ale maarufu kama Serengeti Boys kilichoshiriki fainali za Afrika mwaka huu zilizofanyika Gabon. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini ili kuendelea kupata habari mbalimbali, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii. Asanteni na jioni njema. Jina langu ni Alex Malanga.